Sisi ni wakulima na tunalima mazao ya biashara pamoja na chakula. Serikali yenu ya awamu ya 6 inayoongozwa na Mama Samia Dokta imeweka msisitizo wa kilimo kwenye mazao ya chakula, tujitosheleze kwa chakula kwenye maeneo yetu, lakini pia tulime mazao ya biashara ili kila mmoja aweze kufanya biashara na aweze kuendesha maisha yake. Rais wetu wakati wote, na amejipambanua kwenye mataifa hayo kwamba Tanzania inakuwa ndio nchi kimbilio la wengine wanataka mazao waje Tanzania. Tumuunge mkono rais wetu kwenye mapambano yake kwenye sekta ya kilimo, na amefanya makubwa kwenye sekta ya kilimo. Na vijana leo rais ameagiza kwenye halmashauri kila maeneo yenye fursa ya kulima tuunde makundi ya vijana ambao vijana wanapata ekari moja moja, mbili mbili, tatu tatu kulingana na ukubwa wa eneo na idadi ya vijana, kila mmoja analima. Na rais wetu pia akatoa pembejeo. Pembejeo gharama yake ni kubwa sana, wananchi hawawezi kumudu kuinunua, lakini rais alitoa bilioni 50 ili kukusaidia wewe kununua mfuko wa pembejeo na zile dawa maji.